Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako. Umeniponya, umeniponya na kuita Jehova.
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, napenda nikushukuru Bwana kwa sababu ya nafasi uliyotuandalia tena ya kwamba Bwana tukaweze kulisikia neno lako. Naomba dakika hizi kidogo useme nasi, utuimarishe na utujenge. Tuongoze Bwana kwenye hatua zinazokupendeza na jina lako likapate kutukuzwa. Naomba Bwana Yesu neno hili litimize makusudi ambayo kwalo umelituma, ili hatimaye wewe upewe sifa, heshima na utukufu vikurudie. Kwa jina la Yesu Mwokozi naomba na kuamini. Amen. Naomba tusomewe somo Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 34 kuanzia mstari ule wa kwanza hadi 7.
Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 31 huko Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaziendea njia za Daudi babaye, asigeuke kwa kuume wala kushoto.
Ehe. Tunaangalia mtawala huyu anayeitwa Yosia. Neno la Mungu linasema alianza kutawala katika umri wa miaka 8. 8 years. Yeye alikuwa ni mfalme. 8 years ni mtoto mdogo sana. Lakini kitu ambacho kinamfanya Yosia awe na sifa kemkem, neno la Mungu linasema kwamba alienda kwa ukamilifu. He did what was right in the sight of the Lord and walked in the way of David his father, doing what is right. Angalia umri wa Yosia akiwa kijana wa miaka 8, lakini moyo wake ulikuwa unampenda Mungu. Neno la Mungu hapa limetuambia kwamba aliyafanya yaliyokuwa ya haki na wala hakuenda kulia ama kushoto katika hali ya kumwabudu Mungu kwake. Unajua, njia ya mafanikio ni kuenda katika haki mbele za Mwenyezi Mungu. Wale wote waliotaka kufaulu ni wale wanaoenenda katika haki. Juzi tulikuwa tunafanya mazungumzo na himizo kupitia kwa Zaburi ya 23, ambapo Daudi alisema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Ndivyo anasema. Lakini kwanza alisemaje? Bwana ni mchungaji wangu. Hiyo ndio msingi.
Hata lile bonde la uvuli wa mauti hutaogopa akiwa mchungaji, ukitembea katika njia za haki. Unajua hata shetani atasema huyu ni wa Mungu, huyu moto huyu, tumwache huyu, kagutika amoho, tumwache. Wakati unatembea na haki, ufalme hukupigania, mbingu hukutetea. Wakati unaenda katika njia za haki, utapiganiwa. Lakini kama njia zetu ni kombokombo hivi, njia ambazo hazieleweki, huu ufalme wa Mungu utatupigania kwa njia gani? Kutakuwa na haki gani ya Mungu akushindanie vita wakati njia zako zinaenda hivi? Yosaya alitenda yaliyo ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Somea mstari wa 3 na 4.
Katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake, naye akali mchanga, alianza kumtafuta Mungu wa Daudi babaye hata katika mwaka wa 12. Akaanza kusafisha Yuda na Yerusalemu.
Nyamaza hapo. Alianza kutafuta Mungu wa babaye Daudi akiwa mtoto mchanga katika utawala wake. Alipofikia umri wa miaka 12 akaanza kusafisha Yerusalemu. Unaelewa? Wanasema kwenu, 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 sijui kuna hivi hivi vilikuwa vikawa vikafanywa na uko pale. Una kazi gani hapo? Yosaya alikuwa na miaka 12, alisafisha Yerusalemu, akasafisha madhabahu ya pale. Ukiendelea kusoma nasema alishusha chini the high places zilizokuwa imeinuliwa katika hekalu.
Kwa kuwa katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake, naye akali mchanga, alianza kumtafuta Mungu wa Daudi babaye hata katika mwaka wa 12. Akaanza kusafisha Yuda na Yerusalemu kwa kuondoa mahali pa juu na kwa kuondoa maashera na sanamu za kuchora.
Ehe, kuondoa maashera, sanamu za kuchonga pale mahali pa juu hekaluni palipokuwa pameinuliwa Mungu asiyekuwa Mungu wa ukweli. Josiah anakuja na reforms za kubadilisha worship in Jerusalem, kubadilisha hekalu lilivyokuwa limefanyiwa uchafu. Anabomoa madhabahu ambayo hayakuweko, yalikuwa yamewekwa kinyume. Maana anasema Ashera madhabahu yake kafanya nini? Hivi huku kwetu kuna maashera mangapi ambayo yameinuliwa? Ni madhabahu mangapi huko kwa familia zetu zimeinuliwa? Na wewe umeokoka uko pale wakodoa macho, na wewe unasema ha, walifanya. Uliokokea nini pale nyumbani? Je, unaweza kuamini kwamba you are the today's Josiah to bring reform in your family, to bring reform in the church, to bring reforms katika kila mahali Mungu anakuweka. Hakuweki na bahati, anakuweka na makusudi. La msingi nataka kusema nini? Tunapoinuliwa hivi katika uongozi, tunainuliwa na makusudi. Unainuliwa pale na makusudi. Kanisa limewekwa na makusudi in the society. Napozungumza habari ya kanisa, nazungumza habari yako Hope. Habari za wewe ambaye umeokoka na unasema Yesu Kristo ni Bwana. Umemtambua yeye kuwa Mwokozi wa pekee katika maisha yako. Umewekwa pale na makusudi. Kumbuka Mordekai alimwambia Esther, akamwambia umeingia ikulu na makusudi. Wakati kama huu Mungu amekuweka hapo kuwa malkia na makusudi, lakini hata kama wewe hutatusaidia. Sio Mordekai alivyomwambia Esther? Kila nafasi unaopewa leo Mungu amekusudia ya kama kuna jambo fulani anataka Mungu litende. Josiah akabomoa maashera, akasafisha sehemu pale mahali palipoinuliwa, akapashusha.
Ili Mungu ule wa Daudi akaabudiwa Yerusalemu na Yuda nzima. Sijui baba, sijui ni nini, lakini hata pale kwenu wewe Bwana amekuinua na makusudi. Si habari ya kuvaa manguo meupe, ni kazi ambayo tumepewa kuifanya, ni kazi. Na Mungu akamwambia Yeremia, mamlaka na uwezo nimekupa ya kung'oa, kubomoa, kuharibu, kisha kujenga na kupanda. Kwa ni kazi.
Akazibomoa madhabahu za Maabali machoni pake na sanamu za jua zilizoinuliwa juu yake, akazikatakata na maashera na sanamu za kuchonga nazo za kusubu, akazivunjavunja, akaziponda kuwa mavumbi, akayamimina juu ya makaburi ya hao waliozichinjia.
Yes. Aha. Hao waliozichinjia dhabihu. In short, Yosaya hakupendezwa na chochote kilichosimama kinyume na ibada ya Mungu. Chochote ambacho kilikuwa ni chukizo, Yosaya alikiharibu. Chochote ambacho kilikuwa ni chukizo, Maabali yametajwa, Yosaya aliharibu. Tena la ajabu ni kwamba akavunja vyote vikawa ni kama jivu, akakusanya, akaenda mpaka makaburini kwa wale waliotengeneza, wafalme wale waliokuwa wameinua hizo madhabahu, akamwaga hapo mahali walichinjiwa dhabihu. Haijalishi ni nani aliweka, kinachojalisha ni utayari wako kuharibu na kubomoa. Hiyo haijalishi. Haijalishi hiyo ngome ilijengwa na nani, haijalishi aliyeinua hiyo madhabahu, haijalishi huyu mchawi Mesihaba alienda akachinja nini Mesihaba. Walichinja sawa, wana haki. Najua mimi wanasema mchawi ana haki ya kuroga. Kama hutaki akuroga afanye kazi gani? Na ndio kazi yake. Hivyo watakuniambia Mesihaba ataroga nani kama si wewe? Watakaroge nani? Wana haki hawa watu kuyafanya yale wanaoyafanya, maana lazima watimize wajibu wa baba yao Ibilisi. Wasipoutimiza wana adhabu. Wewe unajua kwamba wao wanaumwa sana na wanasikia vibaya sana wasiporoga. Wanautumikia ufalme na lazima watimize majukumu ya baba yao yule aliyewa assign hizo ma responsibilities. Watu wana haki. Dana. Yes. Lakini mamlaka, nguvu na uwezo tumepewa. Hapo ndipo panapoonyesha utofauti kutumia uwezo na mamlaka tuliyopewa sisi kujinasua kutokana kwa ngome za uharibifu. Unasema kama ni kuomba shetani, kama ni kufunga shetani hali kabisa. Ukisema tu umebombea kuomba 21 days, shetani akiamua hali, afadhali wewe ukiomba unafika mahali unatetemekea, hatetemekangi, ana nguvu za kuendelea. Lakini tutayabomoa vipi madhabahu ya uovu tusipotembea katika haki? Unaona hiyo changamoto? Watu wanaishi katika hofu, uoga, na tunasahau nafasi tulizopewa na Mwenyezi Mungu. Kuna Mungu ambaye kila tukimuita, hata kama kuna ngome zimeshikilia zinaachilia, wakati tunamuita katika roho na ukweli, yeye hushuka na akabomoa. Usitishwe na madhabahu yaliyoko nyumbani kwenu, usitishwe na uganga ulioko nyumbani. Tishwa kwa sababu Mungu amekuacha. Kuwa na hofu maana Mungu amekuacha, lakini kama Mungu ako pamoja na wewe, you have got nothing to fear. You have got nothing to fear. Yaani kuna mtu kuanzia Januari mpaka Disemba hata sura yake ni huzuni. Lini utacheka? Lini utafurahia maisha?
Ni lini utajifunza kumshukuru Mungu mao? Ha? Lini? Josiah akavunja madhabahu. Nataka usimame leo kama Josiah kumwambia Mungu, kama kuna kitu kilichoshikilia maisha yangu, kilichoshikilia jamii, lakini umwambie Mungu, kila nifanyapo ibada, nataka ibada ikubalike na mbingu iseme ndiyo. Maana mbingu ikisema ndiyo, kuna shuhuda tutaziona wazi. Tuna shuhuda tutaziona, hatutaambiwa kama vile tuonavyo kwa macho kwa wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Inawezekana. Unajua, acha nikwambie kitu kimoja. Nakwambia kama rafiki yangu. Wewe kusonga hatua mbele lazima kitu kiachwe. Hapo hatunanga shortcut. My friends, hatuna shortcut. Wewe kupiga hatua mbele lazima kuna misingi ivunjwe hapo. Usonge. Ukipagawa na pepo, pepo ana wivu. Kama vile wewe ulivyo na wivu na mpenzi wako, pepo naye ana wivu. Kadhalika pepo naye ana wivu. Akiingia pale, akiketi, hata ruhusu mtu mwingine kukaa pale. Kwa hivyo hata kama you are in a relationship, utaona na hivi mara ashaenda. Ndio wengine wanakuja kusema, relationship hazikai, zitakaje? Naona wageni. Zitakaa zikae hapa, wakae hapo wafanya nini hao wa chumba cha ukweli na tayari wa rohoni wako wamejenga makao hapo. Wachumbiwa leo, kesho ukipiga simu, I'm busy, I'm calling you back. Una matumaini ya kwamba huyu mtu anasema I'm calling you back. That back itafika call. Understand? Baada ya muda hivi ukae uflash, maana you are becoming impatient. Flash. Si nimekuambia nitakupigia wewe vipi? Baada ya siku mbili ashakublock. Tafuta Mungu. Ile madhabahu ya Ashera, mabali ya uchawi, nini, mwambie Bwana leo niweke huru. Nataka nitembee katika uhuru. Haijalishi mtu alifanya nini Bwana. Hiyo isikumindishe. Usijali ni sadaka ngapi ametoa, ni shauri yake na sadaka zake. Lakini ukumbuke kuna damu ya Kristo ambayo inanena mambo mema katika maisha yako, inaweza ikakukomboa na ikakufanya kuwa huru. Ndio la msingi la kujua. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia? Yes. Mbingu iko tayari kufanya, lakini sisi ndio tunashaka. Lakini mbingu iko tayari kufanya. Huduma zetu Mungu ako tayari kuziimarisha. Lakini kuna neno pale lazima tulifuate. Amesema Josiah alitembea katika haki, hakuenda mkono huu wala huu. Nataka nikuhimize mpenzi ya kwamba kama umeabudu kuabudu Mungu, abudu Mungu cha roho na kweli. Uache jokes. Because some of us are jokers in the kingdom of God. Yaani kama mtu anakuambia, hey, wewe ni moto, hata mtu hawezi kukusongelea, wewe ni moto. Unajua hiyo hata kama anakufunga, lakini anajua kabisa ya kwamba kuna Mungu ndani yako ambaye ni wa ukweli. Yaani itakuwaje rafiki awe shetani awe rafiki yako? Itakuwaje? Maana tunajichanganya. Tumejikoroga. Alafu kwa sababu hatutaki kushughulikia wokovu, tunatembea na maji ya upako. Tunatembea na vitambara. Tunatembea na anointing oil kwa sababu hatutaki kufanyia kazi wokovu wetu. Tusipofanyia kazi wokovu wetu, tutakuwa watu wa kulia from January to wewe kabisa unajiona kabisa mrembo, hata haviwezekani, lakini huolewi. Umewahi kuketi una shida gani ukajiuliza una shida gani? Yale kuloga nani? Kafa. Ukaenda kuoya.
Vunja hizo madhabahu, na ni wewe utakayeamua kuvunja hizo madhabahu. It is you. Ni wewe utavunja hizo madhabahu zako. Sasa hivi nataka nikupe jukumu, ni wewe, maana mamlaka na uwezo tumepewa. Wanaona shida ni wale ambao wanangoja Kristo, wale ndio walio na shida, maana ni wewe na ni wewe peke yako, ni wewe na Bwana. Mwanga akuonekanie ni wewe. Lakini ubarikiwe wewe uliye na mume ameokoka, wewe uliye na mke ambaye ameokoka ni muombezi, wewe umebarikiwa. Lakini inawezekana wakati tumeamua. Nilisema hapa siku moja ya kwamba inafikia mahali katika maisha unastahili kusinywa na situation unaopitia, ile godly anger kusinya. Naambia Mungu, mimi sitakuwa kicheko kwa mataifa, eh? Sitaitwa zurura, eh? Sitakuwa mtu wa kuchekelewa kwa mtaa. Haiwezekani. Hiyo kitu lazima leo iachilie. Hiyo lazima iachilie. Today we must claim our freedom. And we are destroying and pulling down kila madhabahu ambazo zimeinuliwa kinyume. Na hii ombi wiki yote unafanya. Bwana asifiwe. We must take over. Choka, unachoka, unachokaje na bado? Bado.
Akaiteketeza mifupa ya makuhani madhabahuni mwao. Akasafisha Yuda katika miji ya Manase na Efraimu na Simeoni mpaka Naftali, akafanya vile vile na katika maganjo yake pande zote.
Aliteketeza kuhani. Unajua makuhani ni kina nani? Wale ambao walikuwa wameinua hizo madhabahu katika hekalu. Kwa hiyo kuvunja madhabahu, kuhani asiachwe. Tuko pamoja? Tunapovunja madhabahu, makuhani wasiachwe, na ni mbingu ikamate mateka makuhani, hata kama wahai, Mungu awashushe chini. Because huyu kuhani akiwa hai ukimwacha, si ataendelea kuinua mengine? Hakuna kuhani ambaye atabaki this time round. Hata wale walio na kola kama sisi, natangaza kwa jina la Bwana, hakuna atabaki. Kuhani yeyote ambaye anaabudu mashetani na uganga na uchawi hatabaki, maana watafunuliwa uchi. And that is the reality, that is the mission we have. Maana wengine hatujafanywa hivi tulivyo kwa sababu ya nyumbani, tumefungwa makanisani mwetu. Wewe unaenda kanisani unatoa sadaka yako na umejiunganisha na Mungu pale ambaye si Mungu yule ambaye anastahili kuabudiwa. Ulikuwa mzuri, ulikuwa ukifanya jambo, kazi zako zinaenda vizuri, ulikuwa ukiomba mambo yanakuwa mazuri, mwisho sasa hata hamu ya kuomba hakuna, wasinzia. Ukianza kusema asante Baba, tayari uko huko mpaka saa 6 ndo waamka. Sasa where did the problem come from? The church. Kwa hiyo tunaposema madhabahu hapa kuvunja, hatuyavunji ya kule nyumbani, hata yale ya kanisani yasiyopendeza lazima yavunjike. Na makuhani wao kama vile neno la Mungu, mifupa yao lazima iteketezwe. This is the word of God. And we say, thanks be to the Lord. Tusaidie Bwana, tunapokuja mbele zako, Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, na kile ambacho Bwana si cha kwako ndani yetu kusudia kukitoa. Nashukuru kwa neno hili, kama vile Josiah alivyoyaharibu madhabahu ya giza, ndivyo tunavyokuja mbele zako Bwana. Chochote ambacho si chako kitoe. Madhabahu yaliyoinuliwa kinyume chetu yakavunjike na kuharibika. Madhabahu ambayo Bwana yametuunganisha yanayotutesa, kusudia mchana huu wa leo kuyaharibu, ili sifa zikurudie wewe Mungu. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu aende nasi tunapoabudu, na hata kipindi hiki cha maombezi kusudia Baba kukutana nasi, maana tuko hapa kwa sababu yako Bwana.
Asante maana kuna mtu unayemwokoa mchana huu. Asante maana kuna mtu unayemkomboa mchana huu. Asante Bwana maana unainua moyo wa mtu mchana huu. Asante Baba maana unafungua vifungo na unaachilia neema yako tena upya ndani ya maisha yetu mchana wa leo. Upewe sifa na uabudiwe kwa jina hili, litimize makusudi yako Bwana. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru.